Tukusikilize wewe kwa ajili ya utukufu wako, tukinyamazisha kila roho yoyote inayotenda kazi kwenye hili anga kwa jina la Yesu. Neema na nguvu zako zikatufunike katika jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen. Kwa habari ya ufalme, hebu sema ufalme. Ufalme. Rudia tena ufalme. Sema ufalme wako uje. Ye, leo tunaongea kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uje wapi? Kwenye maisha yako. Sema amina. Hata kama utamiliki kiti, lakini lazima ufalme wa Mungu uje kwako. Ninapozungumza ufalme wa Mungu kuja, maana yake yani utawala wa Mungu uwe kwenye maisha yako. Sema amen. Amen. Kwa hiyo leo tunazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako. Ufalme wa Mungu uje kwenye nini? Maisha yako. Kwa hiyo kichwa cha somo utaandika ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ninapozungumza kwa habari ya ufalme, ninazungumza kitu kikubwa sana, na ni lazima ukiweke kwenye ufahamu wako, kwa sababu ninazungumza kitu kikubwa sana kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Amen. Mama Paulo au watoto wakikaa ujitahidi sana. Mimi sitaki kuona mara mtoto anatembea hivi, mara wako uje. Sema amina. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya ufalme, ni lazima hichi kitu uwe nacho makini, kwa sababu ninazungumza kitu kikubwa sana kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Sema amen. Amen. Ninaposema kwa habari ya ufalme wa Mungu uje kwako, au ninapozungumzia kwa habari ya ufalme wa Mungu kwa maisha ya mtu, ninazungumza kwa habari ya serikali ya mbinguni. Ninaposema kwa habari ya ufalme wa Mungu uje kwako, ninazungumza kwa habari ya serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni kuhamia kwenye maisha ya mtu. Serikali ya mbinguni kuhamia kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikizungumzia ufalme wa Mungu, ninazungumzia mamlaka ya Mungu, ninazungumzia serikali ya Mungu, ninazungumza kwa habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Huo ni ufalme wa Mungu. Ninapozungumzia ufalme wa Mungu, maana yake ninazungumza kwa habari ya jeshi la mbinguni. Ninazungumza kwa habari ya Mungu wetu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nikizungumzia kwa habari ya Utatu Mtakatifu, maana yake ninazungumza kwa habari ya ufalme. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauwezi kukamilika ikiwa Mungu Baba hayupo, ikiwa Mungu Mwana hayupo, ikiwa Mungu Roho Mtakatifu hayupo. Inamaanisha ufalme wa Mungu hauwezi ukakamilika kukiwa kuna mapungufu. Lazima kuna vitu vikamilike ili ufalme ukamilike. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunajua kuna falme mbili hapa duniani. Sema amen. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Sema amen. Nikizungumzia ufalme wa Mungu, ninamsema Mungu pamoja na malaika zake. Nikizungumzia ufalme wa giza, ninazungumzia habari ya shetani pamoja na kikosi chake. Sema amen. Lakini leo hatuzungumzi kwa habari ya ufalme wa giza, tunasema kwa habari ya ufalme wa Mungu kukujia. Kwa hiyo kama tunazungumzia kwa habari ya ufalme wa Mungu, inamaanisha ufalme wa giza unaotawala maisha yako ni lazima uondolewe ili ufalme wa Mungu uweze kutawala maisha yako. Sema amen. Yaani ufalme wa giza lazima uondoke ili ufalme wa Mungu uweze kutawala, kwa sababu maisha ya watu wengi hayajatawaliwa na ufalme wa Mungu.
Haijalishi watu wanaomba, haijalishi watu wanaenda kanisani, haijalishi watu wanalala milimani, lakini maisha ya watu wengi hayajatawaliwa na ufalme wa Mungu, yametawaliwa na ufalme wa giza, yametawaliwa na falme nyingine. Kwa hiyo ili tuweze kuona baraka ama tuweze kufanikiwa ama tuweze kuona Mungu akibadilisha maisha yetu, lazima turuhusu ufalme wa Mungu kutawala maisha yetu na ufalme wa giza uondolewe, ili ufalme wa Mungu uweze kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Sema amen. Lakini ufalme wa Mungu ukitawala kuna baraka. Ufalme wa Mungu ukitawala kuna mafanikio. Ufalme wa Mungu ukitawala kuna kuinuliwa. Ila ufalme wa giza ukitawala maisha yako, mapepo yatatawala maisha yako, magonjwa yatatawala maisha yako, nguvu za giza zitatawala maisha yako, kulingana na ufalme ambao unayatawala maisha yako. Sema amen. Nikasema watu wengi wameokoka, lakini hawatawaliwi na ufalme wa Mungu, wanatawaliwa na ufalme wa giza. Sema amen. Sema amen. Watu wengi hawatimizi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, kwenye huduma zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwa sababu iko falme. Kuna ufalme ambao unatawala. Maana yake ukitawaliwa na ufalme wa giza, maana yake watakontrol maisha yako, watakupa maamuzi mengine kwenye maisha, lakini si maamuzi ambayo yataweza kubadilisha historia ya maisha yako. Lakini maisha yako yakitawaliwa na ufalme wa Mungu, maana yake maamuzi utakayokuwa nayo yana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Ndio maana tunatamani maisha yetu yatawaliwe na nini? Na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu uje ndani yako. Ufalme wa Mungu uje kwenye familia yako. Ufalme wa Mungu uje kwenye ndoa yako. Kwa hiyo siku ya leo hata maombi tutakayoomba, kila ufalme uliokuwa unatawala kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kinyume na ufalme wa Mungu, huo ufalme lazima ukaondolewe kwa jina la Yesu. Tunauondoa huo ufalme kwa sababu gani? Tunataka ufalme wa Mungu ndio utawale. Sema amen. Sema amen. Umeandika hichi kitu nilichosema? Ninapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu kwa maisha ya mtu, ninazungumza kwa habari ya serikali ya mbinguni kuhamia kwenye maisha yako, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nazungumzia kwa habari ya Utatu Mtakatifu, ufalme wa Mungu. Nikisema kwa habari ya ufalme, ninazungumza kwa habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nikasema nikizungumza kwa habari ya ufalme wa giza, ninazungumza kwa habari ya shetani na malaika zake. Sema amen. Sasa sisi shetani na malaika zake hatuna haja nao. Ufalme wa giza sisi hatuna haja nao. Sisi tuna haja na ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Sema amen. Sema tena amen. Andika hichi kitu kitakusaidia. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni ni nguvu inayotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Andika hiyo. Ufalme wa mbinguni ni nguvu inayotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kuja duniani moja kwa moja na kubadilisha maisha ya mtu. Sema amina. Huo ndio ufalme, ni nguvu inayotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba na kuja duniani na kubadilisha maisha ya mtu. Sema amen. Kwa hiyo maisha yako yatabadilishwa sio kwa sababu unaomba sana. Maisha yako yatabadilika sio kwa sababu unafunga sana.
Maisha yako yatabadilika, sio kwa sababu unatoa sana. Maisha yako yatabadilika kwa sababu ufalme wa Mungu utatawala maisha yako. Sema amen. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, jitahidi sana, jitahidi sana. Sema amen. Usije kama umekuja kupiga picha, yaani kama unaegeshwa tu pale, hebu simama hapo tukupige picha, alafu unapigwa picha, alafu vile unaondoka. Ukiwa kanisani, jitahidi kubeba daftari, kubeba Biblia, alafu andika kile mtumishi anasema. Neno la Mungu ndiyo msingi wa kesho yako, ndiyo msingi wa maisha yako. Kwa hiyo kama hauandiki, kwa lugha nyingine, hakuna chochote wewe unapokea kwenye maisha yako. Yaani ni sawa tu na bure. Ni sawa unasikia kitu kinapita hapa, alafu kinatokea hapa, alafu hakuna mabadiliko. Sema amina. Lakini unapoandika hapa, utarudi nyumbani, utaanza kutafakari, utaanza kutafakari. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu wengine wanafanikiwa alafu kwa nini mimi sifanikiwi? Unaweza ukajiuliza. Nitafuta kaniambia nimepata kazi na nitasafiri Jumapili zinazokuja sitakuwa na wewe, kwa sababu ni mtu ambaye tulishamzoea tukafanya kazi naye vizuri toka muda mrefu. Kwa hiyo ikanipa kidogo shida, lakini baadaye nikakaa tu sawa. Sema amen. Kwa sababu Mungu anapombariki mtu mishi wake au anapomuinua kumpa hatua nyingine, hatui sababu sisi ya kutaka kumzuia. Tunaona kwamba kama Mungu amembariki basi wacha aende. Sema amen. Amen. Lakini kwa nini Mungu amejitoa kufanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha? Sema amen.
Amen.
Na kuhakikisha kile unachofundishwa unaandika vizuri, unaandika vizuri, na baadaye ukipata muda umetulia unakipitia, alafu unafanya maombi kwa kile ambacho umefundishwa. Hiyo itakusaidia. Sema amina. Mimi wakati mwingine nahubiri, alafu nikitoka hapa nasemaga hivi, nilihubiri kitu gani? Inabidi nianze. Neno la Mungu ndo litasababisha wewe ufanikiwe. Jifunze kuja kanisani na daftari na Biblia. Ukiwa una Biblia, njoo na daftari, andika. Sema amina. Ukishindwa, kaa nyumbani. Sema amina. Ya, mimi sitaki washirika wajae hapa wengi alafu ni mazezeta. Yaani unakuwa zezeta wa kiroho. Alafu uko kanisani wewe, lakini wewe ni zezeta wa kiroho. Unajua hata shuleni kuna mazezeta eh. Yaani mnasoma na mtu lakini mnajua huyu ni zezeta. Yaani zezeta ni mtu ambaye haelewi. Sasa kanisani nako kuna mazezeta ya kiroho. Yapo tu kanisani yamejaa, hayaandikagi, hayana daftari. Yaani hayo sasa ndo yanamjua Mungu kuliko mtumishi, ndo yako rohoni kuliko mtumishi. Sasa hiyo katika kanisa ni shida, ni tatizo. Kwa hiyo ili ule ujinga uondoke kwenye maisha yako, unaondolewa kupitia neno. Kwa hiyo ukilisikia neno popote pale, umeenda kwenye mkutano wa Mwakasenge, mkutano wa nani, mkutano wa nani, hakikisha unaandika. Umesikia mahubiri redioni yamekupendeza, tafuta daftari, andika, itakusaidia. Haleluya. Hmm? Naendelea kwa sababu ilikuwa sio somo langu, ilikuwa nakupa tu maarifa. Ufalme wa mbinguni ni nguvu inayotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu na kuja duniani moja kwa moja na kubadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kazi yake ni kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukikujia wewe kwenye nyumba yako, ukikujia kwenye maisha yako, kazi ya ufalme wa Mungu ni kubadilisha historia, ni kubadilisha muonekano wako, ni kubadilisha maisha yako. Ndo kazi ya ufalme wa Mungu kutujia. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yetu, sio uje alafu tubaki kama tulivyo. Ufalme wa Mungu utujie, lakini ubadilishe muonekano wako, ubadilike, maisha yako yabadilike, maono yako yabadilike, chochote kwenye maisha yako kibadilike. Ufalme wa giza Hauwezi kubadilisha historia yako, ila ufalme wa Mungu unaweza kubadilisha historia yako. Sema amen. Andika hii kitu ingine itakusaidia. Andika. Ufalme wa Mungu umetawaliwa na uwepo wa Mungu. Ufalme wa Mungu umetawaliwa na uwepo wa Mungu na neema ya Mungu inayotoka moja kwa moja kwenye kiti chake cha enzi. Narudia. Ufalme wa Mungu umetawaliwa na uwepo wa Mungu ama neema ya Mungu inayotoka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu umetawaliwa na uwepo wa Mungu ama neema ya Mungu inayotoka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu ambaye maisha yake yametawaliwa na ufalme wa Mungu, inamaanisha uwepo wa Mungu hauondoki kwenye maisha yake. Neema ya Mungu haiondoki kwenye maisha yake. Nyumba iliyotawaliwa na ufalme wa Mungu inamaanisha uwepo wa Mungu hauwezi ukaondoka. Ile neema ya Mungu kwenye hiyo familia haiwezi ikaondoka kwa sababu imetawaliwa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukitawala maisha yako, ukitawala ndoa yako, ukitawala biashara, ukitawala kazi yako, ukitawala huduma yako, ile neema ya Mungu lazima itakuwa juu yako. Ule uwepo wa Mungu lazima utakuwa juu yako. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unatawala. Sema amen. Kwa hiyo maisha ya mtu yakitawaliwa na ufalme wa Mungu, muda wote uwepo wa Mungu unakuwa kwenye maisha yako. Sema amina. Yaani muda wote uwepo wa Mungu unakuwepo. Maisha ya mwanadamu yakitawaliwa na ufalme wa giza, muda wote kinachotawala maisha yako ni uwepo kutokana na ufalme wa giza. Ni utatawaliwa na mapepo, utatawaliwa na nguvu za giza, utatawaliwa na magonjwa, utatawaliwa na madeni, kulingana na ufalme ambao unayatawala maisha yako. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukiyatawala maisha yako, uwepo na neema ya Mungu vitaambatana na wewe, vitatawala maisha yako. Kwa hiyo ufalme wa giza ukitawala, magonjwa yatatawala, mapepo yatatawala, nguvu za giza zitatawala, madeni yatatawala, kushindwa kutatawala, kulingana na ufalme ambao unatawala maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukitawala, kuna neema, kuna baraka, kuna mafanikio. Uwepo wa Mungu kutawala kwenye maisha yako ni pamoja na baraka za Mungu kuambatana na wewe, ni pamoja na mafanikio kuambatana na wewe, ni pamoja na miujiza kuambatana na wewe, ni pamoja na baraka za Mungu kuambatana na wewe. Kwa hiyo leo tunamwambia Mungu, ule ufalme wa giza uliokuwa umekamata maisha yetu, umekamata uchumi, umekamata biashara zetu, ule ufalme wa giza unaotawala maisha yetu, unaoyaongoza maisha yetu, ule ufalme wa giza uondoke, ili ufalme wa Mungu uweze kutawala, ile neema na nguvu za Mungu ziweze kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu ukitawala, uwepo wake utatawala, neema yake itatawala, nguvu yake itatawala, baraka za Mungu zitatawala. Na ndio maana nimesema maisha ya watu wengi, haijalishi umeokoka ama haujaokoka, inawezekana ukaokoka kabisa, lakini ufalme wa Mungu usitawale maisha yako. Sema amina.
Amina.
Kikatawala kitu kingine, vitu vingine vikatawala maisha yako. Ndio maana unakuta kuna mlokole ni mtu ameokoka miaka mingi, lakini amekuwa na mazingira ambayo hayaeleweki. Uchumi utapigwa, biashara itapigwa, ndoa itapigwa, magonjwa yatamwandama, vitu ambavyo havieleweki vinakuwa vinaandamana na Maisha yake. Inamaanisha ameokoka, lakini bado hajapata yale maarifa. Kwa hiyo kuto kuyapata maarifa kunaweza kusababisha umeokoka, lakini ufalme wa Mungu usiweze kuyatawala maisha yako. Lakini maarifa utakayoyapata leo ni lazima ufalme wa giza uondolewe kwenye maisha yako, uondolewe kwenye biashara yako, uondolewe kwenye huduma yako, uondolewe kwenye kazi yako, ili ufalme wa Mungu uweze kukujia na kuyatawala maisha yako. Sema amen.
Amina.
Ukishaketishwa kwenye nafasi yako ili uweze kumiliki, lazima ufalme wa Mungu utawale ili uweze kumiliki baraka za Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu usipotawala, inamaanisha hautaweza kuzimiliki baraka. Ili uweze kuzimiliki baraka katika uwepo wa Mungu, katika neema ya Mungu iliyojaa uweza na baraka, ni lazima ufalme wake uanze kuyatawala maisha yako na kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen.
Amina.
Ufalme wa Mungu ukitawala, hautawali tu, unabadilisha historia, unabadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo leo tamani ufalme wa Mungu utawale nini?
Amina. Maisha yangu.
Huyo dada aliyevaa nguo nyeupe amelala, uondoke kwenye maisha yako ili nini? Ufalme wa Mungu uweze kutawala. Sema amen. Ufalme wa Mungu ukitawala, maana yake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu atayatawala maisha yako. Sema amen.
Amina.
Hautaona madeni kwenye biashara yako, hautaona madeni kwenye kazi zako, hautaona magonjwa kwenye afya yako, hautaona magonjwa kwenye familia yako. Kwa nini?
Amina.
Ufalme unaotawala ndio unaotoa maamuzi wa maisha. Uishi maisha gani 2024 kulingana na ufalme unaotawala. Ufalme unaotawala maisha yako una uwezo wa kutoa maamuzi uishi maisha gani 2024. Kama ni maisha ya baraka, ule ufalme unatoa maamuzi. Kama ni maisha ya huzuni, ule ufalme unatoa maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yanayotoka kwenye ufalme wa Mungu yataamua aina ya maisha unayotakiwa kuishi 2024. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima umwambie Mungu, natamani ufalme wa Mungu uyatawale maisha yangu. Leo tunapambanisha ufalme wa giza na ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Kinachotawala maisha yako leo lazima kikuachilie ili ufalme wa Mungu utawale.
Amina. Ndiyo. Amina.
Ufalme wa Mungu ukitawala, kuna neema itakuwa juu yako, kuna uweza wa Mungu utakuwa juu yako, kuna utukufu wa Mungu utakuwa juu yako, kuna baraka nasema zitakuwa juu yako.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Umeandika hiyo eh?
Ndiyo.
Andika na hii. Hivyo mtu aliyetawaliwa na ufalme wa Mungu, ndani yake neema ya Mungu huwa juu yake na uwepo wa Mungu huwa kwenye maisha yake. Narudia. Hivyo mtu aliyetawaliwa na ufalme wa Mungu ndani yake neema ya Mungu huwa juu yake. Yaani unapotawaliwa na ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, neema ya Mungu inakuwa juu yako. Sema amina. Neema ya Mungu inakuwa wapi? Inakuwa juu yako. Kwa nini? Ufalme katika hali ya ukame. Endelea.
Na katika nchi tupu litishalo, katika jangwa tupu litishalo,
Na katika nini? Na katika jangwa. Mtu anapokuwa jangwani, maana yake anakuwa kwenye mazingira magumu. Endelea.
alimzunguka akamtunza.
Alimzunguka. Mungu anataka mwaka huu akuzunguke wewe niliyokusimamisha. Huyo mama sio wewe, huyo wa nyuma. Yes. Hii mistari ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Mungu mwaka huu nzuri, wewe ndo utakayeziruhusu zile baraka, na mahusiano yako na Mungu yakikaa vibaya, wewe ndo utakayezizuia hizo baraka. Yaani naona, nasikia Mungu ananiambia Majira yake yamefika, nataka nimuinue, nataka nibadilishe maisha yake, kwa sababu alikuwa kwenye jangwa, kwa sababu alikuwa kwenye ukame, lakini yeye ndo atakayeruhusu baraka zije, na yeye Mungu anataka kukutunza. Ile andiko linasema nitakutunza kama mboni ya jicho langu, yaani mboni ya jicho la Mungu. Mungu anataka kukuhifadhi. Mungu anataka kuondoa aibu kwenye maisha yako. Mungu anataka kukuheshimisha. Kwa hiyo hakikisha unaanza, hakikisha kama kuna vitu ambavyo, kuna ratiba ambazo zipo mbele yako, hizo ratiba anza kuziweka pembeni, anza kutembea kwenye ratiba ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema majira yake tayari yamefika. Kuna maswala anaweza kujua kanuni za mbingu, maisha yako kiroho, maisha yako kiuchumi hayawezi kubadilika. Lazima utembee kwenye kanuni za mbingu ili uone Mungu akibadilisha maisha yako. Usipojua kanuni za mbingu, hauwezi kujua kwa habari ya majira yakibadilika kwenye maisha yako. Mungu ananipa hii andiko sahihi. Anasema anataka kukutunza, anataka kukuhifadhi. Amekukuta kwenye ukame, amekukuta kwenye hali ambayo haifai, lakini Mungu anataka kukutunza, Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kuondoa aibu, Mungu anataka kukuheshimisha. Kwa hiyo kinachohitajika ni nini? Tembea kwenye maelekezo ya Mungu. Nisikilize. Elisha alipokutana na Eliya, Elisha hakuwa nabii. Nisikilize. Biblia inasema hivi, hapa nimekuambia uandike hivi: hivyo mtu anayetawaliwa na ufalme wa Mungu, ndani yake neema ya Mungu huwa juu yake. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatakiwa utawale maisha yako, utawale ndani ya maisha yako. Ufalme wa Mungu utawale ndani ya maisha yako, ili ile neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako na uwepo wa Mungu uwe kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, uwepo wa Mungu hauwezi kuondoka kwenye maisha yako. Neema ya Mungu isipokuwa juu yako, uwepo wa Mungu unaondoka kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina tena. Sema tena amina. Sema tena amina nisikie. Nimesema hivyo mtu anayetawaliwa na ufalme wa Mungu, ndani yake neema ya Mungu wa utawala juu yake. Lazima ujiulize, kama mtu anayetawaliwa na ufalme wa Mungu, neema ya Mungu huwa juu yake, ni ufalme gani unaotawala maisha yako? Kama ni ufalme wa giza unatawala maisha yako, ule ufalme utazuia ile neema ya Mungu kuyatawala maisha yako. Kama ni ufalme wa madhabahu za kwenu unatawala maisha yako, utazuia neema ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana nikasema watu wengi wameokoka, lakini hawatawaliwi na ufalme wa Mungu, wanatawaliwa na falme nyingine. Kwa hiyo kwa sababu wanatawaliwa na falme nyingine, ile neema na baraka za Mungu zimezuiliwa kwenye maisha yao. Kwa ili neema na baraka za Mungu ziachiliwe kwenye maisha yako, ni lazima ufalme wa Mungu utawale maisha yako. Sema amina.
Amina.
Hivi unanielewa? Unanielewa? Andika hii, itakusaidia. Ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako. Ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako, maana kichwa cha somo kinasema ufalme wako uje. Andika hii sasa. Ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yangu ni hali ya kumruhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kuyatawala maisha yangu. Andika hiyo, itakusaidia. Ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako ni hali ya kumruhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kuyatawala maisha yako. Maana yake ufalme wa Mungu Umekujia, ama ufalme wa Mungu unatawala. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Narudia tena, itakusaidia. Andika. Ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako ni hali ya kumruhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kuyatawala maisha yako. Ndio maana tunasema huyu mtu ufalme wa Mungu umemjia. Ufalme wa Mungu ukikujia ni hali ya kumruhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu atawale. Atawale nini? Atawale ndoa, atawale biashara, atawale huduma, atawale uchumi, atawale kazi zako. Ufalme wa Mungu umekujia. Ufalme wa Mungu unatawala. Maana yake umemruhusu Mungu ayatawale maisha yako. Mungu Baba atawale, Mungu Mwana atawale, Mungu Roho Mtakatifu atawale.
Amen. Amina. Amen.
Nami ninakuombea 2024 ufalme wa Mungu yatawale maisha yako, utawale ndoa yako, utawale kazi zako, ukaone baraka na neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sikiliza nikwambie, itakusaidia. Andika. Ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, ufalme wa Mungu kwenye maisha yangu, andika. Ufalme wa Mungu kwenye maisha yangu ni kitu chenye nguvu na uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yangu. Ufalme wa Mungu kwenye maisha yangu ni kitu chenye nguvu na uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Kwa ufalme wa Mungu sio kitu cha mchezo, sio kitu cha kawaida tu. Leo tunaweza tukakuona unatembea na mguu, kesho tukakuona unatembea na gari. Leo tunaweza tukakuona unakaa kwenye nyumba ya kupanga, kesho tukasikia huko kwenye nyumba yako. Leo tunaweza tukaona hauna kazi, kesho tukasikia umepata kazi ya maana. Inamaanisha kuna ufalme wa Mungu unayoyatawala maisha yako. Maana yake ufalme wa Mungu ni kitu chenye nguvu kinachoweza kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Watu wanaweza wakasema leo hivi kwa ajili yako, lakini ufalme wa Mungu ukitawala, kwa sababu ni kitu chenye nguvu kinachoweza kubadilisha historia ya maisha yako, kesho tukawasikia watu hao hao wakasema kitu kingine kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo tamani ufalme wa Mungu utawale, ubadilishe, ugeuze maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ukienda ibadani usiende tu hivi ili usikilize neno la Mungu alafu uondoke. Nenda usikilize neno la Mungu likusaidie kiroho na kimaisha. Sema amen.
Amina.
Yaani neno la Mungu linatakiwa likusaidie kiroho alafu likusaidie kimaisha. Kwa maana neno likikusaidia tu kiroho halitakuwa na maana. Sema amen. Neno likikusaidia tu kiroho inamaanisha litakuwa na mapungufu. Na neno la Mungu limejitosheleza, na neno la Mungu halina mapungufu. Kwa hili neno lazima likusaidie kiroho alafu likusaidie kimaisha. Sema amen.
Amina.
Maana yake kiroho tunakuona uko safi na kimaisha tunakuona uko safi. Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sio ninakusaidia tu kiroho alafu kitoka hapa mara ni mtu wa madeni, mara ni mtu unakaa nyumba ya kupanga, mara kodi za nyumba zinadaiwa, mara hauelewi maisha yanaendaje. Ukitoka hapa hujui unaenda kula nini. Maana yake neno la Mungu limekusaidia kiroho, lakini kimaisha haliwezi likakusaidia. Sasa neno la Mungu limejitosheleza leo likusaidie kiroho na likakusaidia kimaisha.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu kazi yake ni kuhakikisha linabadilisha historia ya maisha yako.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako neno la Mungu litanisaidia kiroho na litanisaidia kimaisha.
Neno la Mungu itanisaidia kiroho na litanisaidia kimaisha.
Maana yake maisha yako lazima yabadilishwe na neno. Sema amen.
Amen.
Maisha yako lazima yabadilishwe na nini?
Amen.
Sikiliza wewe, haufanikiwi mbinguni. Yaani mbinguni Ukienda sio unaenda kufanikiwa. Ukienda mbinguni, ukimkuta mzee kwenye kile kiti, ukipata hiyo neema, maana kuna wengine wanaweza wasimkute mzee kwenye kile kiti, ila mimi nitamkuta. Ukimkuta mzee kwenye kiti kile, kazi yetu sisi ni kutupa tu taji, tukisema mtakatifu pamoja na wale malaika. Mafanikio ni hapa, sijui kama unaelewa. Yaani wewe una ukakasi kwa sababu bado miungu ya kweli imekukamata. Nimesema hivi, mafanikio asili yake ni hapa. Mbinguni hatuendi kufanikiwa, mbinguni tunaenda kumsifu Mungu. Sema amen. Kwa hiyo baraka zinaanzia hapa duniani. Yaani hapa duniani lazima uwe na nyumba nzuri, lazima uwe na biashara nzuri, lazima uwe na gari nzuri, lazima ule vizuri, lazima uwe na maisha mazuri.
Amen. Amina.
Na ndio maana nimesema kazi ya neno hili halikusaidii kiroho tu ikawa imeishia hapo, linakusaidia kiroho na linakusaidia kimaisha. Sema amen. Watu wa mataifa huko, ili waweze kumtafuta Mungu unayemwabudu, lazima wahakikishe kiroho uko vizuri, alafu wanaangalia na maisha yako kwamba huyu Yesu unayemzungumzia wewe aliwahi kufanya nini kwenye maisha yako. Sio unasema tu Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anatenda. Utaulizwa, ehe, aliwahi kukufanyia nini? Kwa sababu watu wa mataifa ukisema Yesu anatenda, wanataka waone kitu kinachoonekana. Bana, Yesu anafanya, amewahi kukufanyia nini? Bwana, mimi nilikuwa sina nyumba, toka nimemjua huyu Yesu nimepata nyumba kwa muujiza. Kwanza kiwanja tu kupata ni muujiza, na kupata nyumba nilionayo sasa ni muujiza. Biashara niliyonayo nzuri ya maana, kupata ile biashara ni muujiza. Kwa hiyo Yesu, hata nisikie watu wanasema nini, kwa gharama yoyote siwezi kumwacha. Sema amina.
Amina.
Lakini ukiongea habari za Yesu, kakufanyia nini? Nimeokoka na miaka 30 kwenye wokovu. Ehe, Yesu amekufanyia nini? Unajua tu mistari imejaa. Hauna maarifa, ni mistari tu imejaa. Sikiliza nikwambie, pamoja, yani ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Yaani wewe kumjua kwako Mungu ndivyo kunasababisha wewe uweze kufanikiwa. Sema amen. Kwa hiyo ndio maana tunasema neno la Mungu kazi yake ni kubadilisha maisha ya rohoni, yaani kukutoa kwenye giza likulete kwenye nuru. Sema amen. Na ukishaletwa kwenye nuru, lile lile neno linaenda kubadilisha maisha yako sasa ya mwilini.
Amina.
Yaani ya rohoni yakishabadilika, ya mwilini pia lazima yabadilike. Sema amen.
Amina.
Ndo kazi ya neno. Sema amina.
Amina. Amina.
Andika kitu hichi kitakusaidia. Nilikwambia uandike hivi: ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni kitu chenye nguvu na uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Uliandika hivyo? Andika hii. Watu wengi ama familia nyingi zimetawaliwa na ufalme wa giza. Watu wengi ama familia nyingi zimetawaliwa na ufalme sio wa Mungu, ufalme wa giza. Ndio maana hauwezi kuona neema ya Mungu kwenye hiyo familia. Hauwezi ukaona uwepo wa Mungu kwenye hiyo familia. Ufalme wa giza ukitawala, hata kanisani ukiwepo utalala. Yaani husikii ndani yako kumtumikia Mungu, husikii ndani yako kufanya kitu kinachohusiana na Mungu. Kwa nini? Ufalme wa giza ukitawala maisha yako, maana yake maisha yako hayawezi kubadilika. Andika hii. Watu wengi ama familia nyingi zimetawaliwa na ufalme wa giza. Mtu yeyote anayetawaliwa na ufalme wa giza hawezi kuona nuru ama neema yeyote katika ufalme wa Mungu. Sijui kama unaelewa. Andika tena hii, itakusaidia. Watu wengi ama familia nyingi zimetawaliwa na ufalme wa giza. Mtu yeyote anayetawaliwa na ufalme wa giza hawezi kuona nuru ama Neema yeyote katika ufalme wa Mungu. Ukitawaliwa na ufalme wa giza, hauwezi kuona nuru, hauwezi kuona neema, hauwezi kuona fursa yeyote kwenye maisha yako. Kwa nini? Ufalme wa giza unatawala. Kwa hiyo ni lazima tukutoe kwenye ule ufalme wa giza, tutoe ndoa yako kwenye ufalme wa giza, tutoe biashara yako kwenye ufalme wa giza, tutoe huduma yako kwenye ufalme wa giza, ili ufalme wa Mungu uweze kutawala. Na ufalme wa Mungu ukitawala maisha yako, unaanza kuona nuru kwenye biashara, nuru kwenye ndoa, nuru kwenye uchumi, nuru kwenye kazi zako, nuru kwenye vitu vyako. Sema amen. Kulingana na ufalme unaotawala maisha yako. Sema amen. Wangapi wanasema ufalme wa Mungu leo utatawala maisha yako?
Amen.
Ya, ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Narudia tena uandike kama hujaandika. Watu wengi ama familia nyingi zimetawaliwa na ufalme wa giza, na mtu yeyote anayetawaliwa na ufalme wa giza hawezi kuona nuru ama neema yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa giza ukitawala, hauwezi kuona nuru, huwezi kuona neema. Hata kama utahubiriwa Injili, wewe utasinzia tu. Hata kama utahubiriwa Injili, injili hiyo haiwezi kubadilisha maisha yako kulingana na ufalme ambao unayatawala maisha yako. Lakini ufalme wa Mungu ukitawala maisha yako, neno la Mungu litachukua nafasi, litabadilisha maisha yako kiroho na litabadilisha maisha yako ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Utaona fursa, utaona baraka, utaona mafanikio, utaona vitu vingi vitakavyoweza kubadilisha maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Andika hii. Ili tuweze kuona neema katika ufalme wa Mungu, ili tuweze kuona neema katika ufalme wa Mungu, lazima turuhusu ufalme wa giza kuondoka kwenye maisha yetu, ili tuweze kuona nuru, ili tuweze kuona nuru, ili tuweze kuona neema kwenye ufalme wa Mungu. Lazima turuhusu ufalme wa giza kuondoka kwenye maisha yetu ama ndani yetu, ili ufalme wa Mungu uweze kutawala. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sema amina. Ili tuweze kuona neema katika ufalme wa Mungu, lazima turuhusu ufalme wa giza kuondoka kwenye maisha yetu. Unajua ufalme wa giza huwa unang'ang'ania maisha yetu. Hauruhusu wewe ubarikiwe, hauruhusu wewe ufanikiwe, hauruhusu maisha yako yabadilike. Sema amen. Lakini ili tuweze kuona neema, ni lazima turuhusu ufalme wa giza kuondoka kwenye maisha yetu ama ndani yetu, ili ufalme wa Mungu uweze kutujia na ufalme wa Mungu uweze kutawala maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wangapi wanasema tuko tayari ufalme wa Mungu utawale maisha yetu?
Amen.
Ufalme wa Mungu ukitawala maisha yako lazima ibadilike. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Andika hii. Kuishi katika ufalme wa Mungu. Kuishi katika ufalme wa Mungu ni kuishi katika baraka na mafanikio makubwa. Kuishi katika ufalme wa Mungu ni kuishi katika baraka na mafanikio makubwa. Haleluya.
Amen.
Na mafanikio makubwa, au kuishi kwenye neema isiyokuwa na kikomo. Kuishi katika ufalme wa Mungu ni kuishi katika baraka na mafanikio makubwa, au kuishi kwenye neema isiyokuwa na kikomo. Mtu anayeishi katika ufalme wa Mungu, maana yake anaishi kwenye neema, anaishi kwenye baraka, anaishi kwenye mafanikio. Yaani baraka kwake hazipungui, mafanikio kwake Hayapungui. Neema ya Mungu kwake haipungui. Kwa nini? Anaishi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu haiwezi kuwa na kikomo kwake. Baraka za Mungu haziwezi kuwa na kikomo kwake, kulingana na ufalme wa Mungu unaotawala maisha yake. Sema amina. Sema tena amen. Nisomee kitabu cha Mathayo 6:9. Mathayo 6:9 utaenda mpaka 10. Biblia inasemaje?
Nitasoma. Basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje.
Hem, kanisa salini hiyo sana. Baba yetu,
Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni.
Nataka watu wote sauti.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje.
Yaani hapo ufalme wa Mungu unakujaje? Ufalme wa Mungu unakujaje? Yaani sikiliza, Mungu asipotukuzwa kwenye maisha yako, ufalme wake hauwezi kukujia mpaka Mungu atukuzwe. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo anaambiwa salini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baada ya jina la Mungu kutukuzwa kwenye maisha yako, jina la Mungu linapotukuzwa kwenye ndoa, jina la Mungu linapotukuzwa kwenye kazi yake, ufalme wake lazima unawajia nyie. Sema amen.
Amen.
Serikali ya mbinguni inahamia kwenu, mamlaka ya mbinguni inahamia kwenu.
Amina. Amen.
Kwa nini? Jina la Mungu linapotukuzwa, malaika wale wanaomsifu Mungu, ule ufalme wa Mungu pale kwenye kiti cha enzi utahamia kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo sala tena.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
hapa duniani.
Usikiliza, ufalme wa Mungu unapokujia ama unapokuwa kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yataanza kutimia. Kwa nini mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye maisha yako? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekujia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu usipoyatawala maisha yako, mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako hayawezi kutimizwa. Mapenzi ya Mungu kwenye kazi yako hayawezi kutimizwa. Mapenzi ya Mungu kwenye huduma yako hayawezi kutimizwa. Lakini ufalme wa Mungu unapokujia kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu yanaanza kutimizwa. Yaani haulazimishwi. Kuna vitu hautalazimishwa. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwako kwa sababu ufalme wa Mungu unatawala. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini ufalme wa Mungu usipoyatawala maisha yako, mapenzi ya Mungu kwako hayawezi kutimizwa. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Rudilia tena hiyo sala nisikie.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani, hapa duniani kama huko mbinguni.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Maana yake hapa duniani, kama ufalme wa Mungu hautawali hapa duniani, maana yake mapenzi ya Mungu hapa duniani hayawezi kutimizwa. Si anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko wapi? Lazima ufalme wake uje.
Amina.
Ukija hapa duniani ndipo mapenzi ya Mungu yataanza kutimizwa hapa duniani kama uko wapi? Mbinguni. Ndipo maisha ya mbinguni tutayaishi hapa duniani kwa sababu ufalme wa Mungu umetimizwa ama umetujia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukitujia sisi, mapenzi ya Mungu yataanza kutimizwa kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu, kwenye ndoa yatatimizwa. Kwa nini? Kwa sababu ufalme umetujia. Lakini ufalme wa Mungu usipotawala maisha yetu, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ili utimizwe kwenye maisha yako, Ni lazima mapenzi ya Mungu ili yatimizwe, ni lazima ufalme wake uje. Ehe, hebu endelea mwanangu hapo chini.
Mstari wa 11. Utupe leo riziki yetu.
Basi basi basi, andika hii, mtu wa Mungu. Ufalme wa Mungu hawezi kuja kwenye maisha yako kama Mungu hajatukuzwa. Ufalme wa Mungu hauwezi kuja kwenye maisha ya mtu kama Mungu hajatukuzwa. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu utujie sisi, ni lazima Mungu atukuzwe, ni lazima Mungu ainuliwe, ni lazima Mungu aheshimishwe. Mungu anapotukuzwa na kuinuliwa kwenye ibada za sifa, mukamtukuza Mungu, kwenye ibada za kuabudu mukamtukuza Mungu, lazima ufalme wa Mungu utujie, ufalme wa Mungu utawale. Ufalme wa Mungu ukitawala, mapenzi ya Mungu yatatimizwa. Sema amen. Sema tena amen. Andika hii. Mungu anapotukuzwa kwenye kiti chake cha enzi, ni nguvu inayosababisha ufalme wa Mungu kuhamia kwenye maisha ya mtu. Andika. Mungu anapotukuzwa kwenye kiti chake cha enzi ni nguvu inayosababisha ufalme wa Mungu kuhamia kwenye maisha yetu. Mungu anapotukuzwa ni nguvu inayosababisha ufalme wa Mungu kuhamia kwenye maisha yetu. Sema amen. Sema tena amen kanisa. Mungu anapotukuzwa, Mungu anapotukuzwa ni nguvu inayosababisha ufalme wa Mungu kuhamia kwenye maisha yetu. Umeandika eh? Andika na hii. Ufalme tawala maisha yako. Sema amen. Sema kanisa amen. Narudia tena. Ufalme wa Mungu hauwezi kuja moja kwa moja na ufalme wa giza. Koo ambazo zimetawaliwa na ufalme wa giza, utashangaa wanafanya matambiko, wanatoa kafara, wanatoa masadaka, wanamwaga damu, wanatoa maziwa. Hivyo hizo koo zimetawaliwa na ufalme. Umeandika eh? Na kuingia katika ufalme wa Mungu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tukubali kutoka kwenye matambiko, ni lazima tukubali kusaidia. Mapenzi ya Mungu hayawezi kutimia kwako wala hapa duniani ikiwa ufalme wa giza ndio unatawala maisha yetu. Mapenzi ya Mungu hayawezi kutimia kwako, hayawezi kutimia hapa duniani ikiwa kuna ufalme wa giza unatawala. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yaweze kutimia, lazima ufalme. Amen. Sema amen. Sema amen. Soma Waefeso 6:12. Efeso 6 mstari wa 12.
Itasoma.
Ehe.
Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka.
Umeona, juu ya falme na tunaingia kwenye ufalme wa Mungu na maisha yetu yanaenda kubadilika. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hiyo andiko utaiandika, utasoma ukiwa nyumbani, lakini andika hichi kitu ninachokupa. Ili mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani kama mbinguni, lazima ufalme wa giza uharibiwe ndani yetu. Maana yake ufalme wa giza ulioko ndani yetu leo lazima uharibiwe, na utakapo mbinguni, lazima ufalme wa giza uharibiwe ndani yetu au ndani ya maisha yetu, ili ufalme wa Mungu uweze kutawala na mapenzi ya Mungu kutimizwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna ufalme ambao unatawala maisha yetu. Leo huo ufalme lazima uharibiwe ili ufalme wa Mungu uweze kutawala maisha yetu na kubadilisha historia ya maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Andika hii kitu kingine nimalizie. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa kwenye maisha yako, utapata kibali kwenye.
Yakitimizwa kwenye maisha yako, cha kwanza utapata kibali. Utapata kibali. Yawezekana kwenye ndoa, utapata kibali kwenye uchumi, utapata kibali kwenye biashara, utapata kibali kwenye kazi yako unayoyafanya. Ndipo utakapojua kumbe ufalme wa Mungu ndio unatawala. Ufalme wa giza ukitawala hauwezi kupata kibali, lakini ufalme wa Mungu ukitawala kibali kinakuwepo. Sema amen. Sema tena amen. Namalizia hapa, andika. Ufalme wa Mungu usipotawala kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimia kwako. Ufalme wa Mungu usipotawala maisha yako, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimia kwenye maisha yako. Sema amen. Ili ufalme wa Mungu uyatawale maisha yako, lazima turuhusu ufalme wa giza kuondoka na ufalme wa ala, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Narudia tena hapa, uandike, itakusaidia. Ufalme wa Mungu usipotawala kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa kwako. Jambo la kwanza, ili ufalme wa Mungu utawale maisha yako, lazima turuhusu ufalme wa giza kuondoka na ufalme wa Mungu kutawala. Naposema ufalme wa Mungu kutawala, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema tena. Ninakushukuru kwa neema yako na nguvu zako. Kwa neema yako, uweza wako, uweza wako, kwa jina la Yesu. Naomba neema yako juu ya maisha yangu. Naomba nguvu zako juu ya maisha yangu. Onekana Bwana, ukinisaidia na kunipigania, ukinisaidia na kunipigania. Ni kweli kabisa, maisha ya watu wengi, maisha yangu yametawaliwa na ufalme wa giza, na ufalme wa giza. Ndio maana ufalme wa Mungu hautawali maisha yangu. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza unaotawala maisha yangu, unaotawala, unaotawala, unaotawala kazi zangu, biashara yangu, afya yangu, mipango yangu, ufalme wa giza uende kuondolewa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nataka sauti, kwa damu ya Yesu. Kila ufalme wa giza unaotawala ndani ya maisha yangu mchana wa leo, huo ufalme, huo ufalme wa giza, huo ufalme wa giza unaotokana na madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, huo ufalme, huo ufalme, ufalme wa giza unaoyatawala maisha yangu, unaotawala uchumi wangu, unaotawala fikra zangu, mchana wa leo, ufalme wa giza, ufalme wa giza lazima uondolewe, lazima uondolewe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Omba ufalme wa giza uondolewe kwenye maisha yako. Anza kuomba, anza kuomba, omba kwa jina la Yesu.